Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wananchi wa kata ya Dutumi, halmashauri ya wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, wameiomba serikali kupeleka timu ya wataalamu wa maliasili kwenda kuvuna mamba kwenye mto Ruvu, kwani wamekuwa wakiongezeka siku hadi siku na tayari wamesababisha vifo vya zaidi ya watu 5 na majeruhi 10 katika kijiji cha Dutumi.
Timu ya kuja kuwavuna mamba kwa sababu mamba wamekuwa wengi katika mto Ruvu. Hilo ndo kubwa na ndo kilio cha wananchi wangu. Mimi nikiongea kama wahanga wa wazazi na pia ni mwenyekiti wa halmashauri. Nazungumza hivyo nikiwa na maana kwamba kule mto Ruvu sisi hatuwezi kuepuka kwa sababu kwa matumizi ya maji na matumizi ya kama kilimo kwa mashamba. Kwa hiyo hatuwezi kuepuka kwa sababu kuna mashamba yetu yako mto Ruvu, yako ng'ambo ya Ruvu na yako ng'ambo ya Ruvu. Kwa hiyo hatuwezi kuepukana na ajali za mamba. Kikubwa tu ni serikali wajipange ili waweze kutusaidia sisi kama wananchi.
Baadhi ya wahanga waliopata majeraha sehemu mbalimbali ya miili baada ya kung'atwa na mamba pamoja na waliopotelewa na ndugu zao kwa kuliwa kwenye mto Ruvu wamesema wanakumbana na tatizo hilo wanapoenda kuoga, kuchota maji na kufanya shughuli za kilimo ng'ambo ya mto.
Nimekamatwa na mamba sehemu ya kiuno pamoja na sehemu ya paja. Ile mamba kujitetea kwangu nikamshika mdomo wa chini na wa juu, ndio kapiga piga kelele na dogo zangu kunisaidia, wakaja watu, ndio wakaja watu Omari na Hashimu wakaja, ndio wakampiga yule mamba. Yule mamba ndio akafanikiwa kwa kuniachilia na kunitoa na kunipeleka zahanati. Kweli nikahudumiwa, lakini mpaka hivi leo hapa na kama vile ni safari ndefu kutembea na siwezi kwa sababu mguu huu unaniuma.
Tulielekea mtoni kwenda kuoga. Chanzo hicho cha kwenda kuoga kilitufanya tukamatwe na mamba. Nilikuwa na mwenzangu ambaye wa pili, tulioenda wote kufanya usafi wa mwili. Baada ya kuoga pale, baada ya kufika mtoni kuanza kuoga, mamba ndio alipotokea mkono wangu wa kulia. Niliposimamia alinikamata mguu na mwenzangu akamkamata mkono. Sehemu niliyojeruhiwa ni mguuni na jichoni.
Nimepotelewa na mwanangu Maimuna Sultani, kachukuliwa na mamba kwa kwamba kwenda kuchota maji bwana, kuchota maji tayari atoke mlimani, mamba akamchukua moja kwa moja, apiga kelele. Nafika pale, bahati mbaya yule mtu sikumuona nani, nimekuta maji tu.
Akiwakilisha salamu ya serikali kukubali kulipa fidia kwa wahanga hao, mbunge wa Kibaha Vijijini Hamudi Jumaa ameishauri serikali kuwa pindi wananchi wakipata maafa kama hayo ni vizuri wakafidiwa wakati ule ule ili kuendana na thamani halisi ya pesa kwa wakati husika.
Serikali inakuja kuwalipa fidia, na jambo hili la muda mrefu kwa kweli tunafikiria. Wakati huo tuliongea na waziri na tukamleta katibu mkuu hapa, amekuja na akaongea na wananchi. Sasa leo wameahidi kuja kutekeleza ahadi yao. Lakini ushauri wangu kwa serikali, watu wetu ambao wanapata matatizo haya na wanaumia, wanapata majeraha makubwa, na sheria inaruhusu kwamba watu hao walipwe, lakini nasikitika kusema kwamba jambo hili linachukua muda mrefu. Sasa fikiria jambo hili zaidi ya miaka 4 5 mpaka sasa wanakuja kulipa, na ile thamani sasa ile pesa inashuka. Wangelipa kwa kipindi kile, fedha ile ingekuwa nyingi sana, lakini kwa malipo ya sasa fedha hiyo hiyo, lakini thamani yake inashuka. Kwa hiyo ni shauri tu serikali, na watu wanaathirika, mtu ni vizuri wakati ule ameathirika, basi mapema sana waweze kulipwa pesa yake. Nichukue fursa hii kumpongeza na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Mimi naamini hizi zote ni jitihada zake. Kwa muda mfupi, miaka miwili baada ya kuingia, mambo haya hata madogo madogo haya yanakwenda, pamoja na kuangalia mambo makubwa, mambo ya ndege, mambo ya ujenzi wa reli wa kisasa, barabara na kadhalika katika eneo la afya, lakini vile vile hata haya madogo ya watu mmoja mmoja yanayagusa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kuona kwamba sasa rais anafanya kazi kubwa, lakini na waziri vile vile